Katika ardhi ya mpira wa miguu wa Tanzania kuna jina moja linalovuma kila kona ya viwanja: Feisal Salum almaarufu Feitoto. Kiungo huyu mahiri ameandika historia kwa miguu yake, akigeuza dakika kuwa hadithi na kila pasi kuwa mashambulizi ya kuvutia. Kutoka mitaa ya Zanzibar hadi jukwaa la Ligi Kuu Bara, safari yake imejaa ushindi, changamoto na tetesi zinazotikisa mitandao. Lakini sasa gumzo kubwa si tu kuhusu mabao na pasi zake, bali kuhusu swali linalowasha moto kwa mashabiki. Je, Feitoto atabaki Azam? Atavaa rangi za Simba au atarejea nyumbani Yanga? Usiache kusubscribe, kulike, comment pamoja na kusambaza kwa marafiki. Mimi ni Victor Zilipain. Feisal Salum Abdalla ni mchezaji wa soka wa Tanzania mwenye kipaji kikubwa anayechukua nafasi ya kiungo wa kati. Alizaliwa tarehe 11 Januari 1998. Amekuwa mmoja wa wachezaji wanaotegemewa zaidi katika Ligi Kuu Bara Tanzania kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi sahihi, kufunga mabao muhimu na kusaidia katika uundaji wa mashambulizi. Kitaaluma alianza kung'ara akiwa na timu ya Zanzibar Heroes, kisha baadaye alijiunga na Young Africans Sports Club ambapo alijijengea jina kubwa kabla ya kuhamia Azam mwaka 2023. Ilikuwa ni msimu wa kiangazi wa mwaka 2022, viwanja vya soka vikiwa na joto la ushindani na kelele za mashabiki bado zikiwa zinasikika masikioni. Wakati Yanga ikiendelea kusherehekea mafanikio yake, kimya kimya ndani ya kambi yao kulianza mtikisiko. Feisal Salum Abdalla, yule kiungo mnyumbufu ambaye kila pasi yake ilikuwa kama sindano inayopenya ukuta wa maadui, alipeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba. Ulikuwa ni uamuzi ulioacha wengi midomo wazi, lakini kilichofuata hakikuwa cha kawaida. Yanga walikataa kata kata. Kwao Feitoto si tu mchezaji, alikuwa moyo wa safu ya kati. Swala likaingia mezani kwa TFF na hukumu ikatolewa. Mkataba wake bado una uhalali hadi mwaka 2024. Hapo ndipo vita ya maneno ikaanza. Feitoto akasema tatizo lake si klabu, si mashabiki, bali kiongozi mmoja. Nani huyo? Ni rais wa Yanga Hersi Said. Kauli yake ikawa kama moto unaokula nyasi kavu, ukitengeneza moto na uvumi na mijadala mitaani. Siku zikapita na mgogoro huu ukaanza kufika mbali zaidi ya soka. Kisha ghafla mlango wa Ikulu ukafunguka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akazungumza hadharani na nukuu, haipendezi klabu kubwa kama hii kuwa na ugomvi na mtoto mdogo. Hem, tumalizeni mgogoro huu kisha mje nyumbani kunieleza. Mwisho wa kunukuu.
Sasa kabla kufunga, viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Maneno haya yalipita kwenye redio, televisheni na mitandao kama upepo wa dhoruba. Mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla wakahisi sasa kitu kitabadilika. Na kweli baada ya wiki chache za mazungumzo ya chini kwa chini, Feitoto akaruhusiwa kuondoka. Mkataba na Azam ukasainiwa na kijana huyo akaanza ukurasa mpya wa maisha yake ya soka. Katika msimu wa mwaka 2023-2024, Feisal aliibuka kuwa miongoni mwa wachezaji bora zaidi wa ligi, akifunga mabao 19 na kutoa pasi za mabao 13. Uwezo wake wa kuunganisha safu ya ulinzi na mashambulizi pamoja na nidhamu yake uwanjani ilimfanya apate sifa nyingi kutoka kwa wachambuzi na mashabiki. Azam FC Klabu yake ya sasa imempa nafasi ya kuendeleza kipaji chake huku akiwa bado na mkataba unaomalizika mwaka 2026. Hata hivyo, mafanikio yake yamezua tetesi nyingi kuhusu mustakabali wake wa soka. Kumekuwa na uvumi mkubwa kuwa Feisal anaweza kuhamia klabu ya Simba au kurejea Yanga. Kwa upande wa klabu ya Simba, taarifa zinaeleza kuwa klabu hiyo inamuona Feisal kama kiungo atakayewasaidia kuongeza nguvu kwenye safu ya kati, hasa kutokana na uwezo wake wa kudhibiti mchezo na kuanzisha mashambulizi. Hata hivyo, kizuizi kikubwa kimekuwa mkataba wake wa sasa na Azam, na hivyo Simba italazimika kutoa ofa kubwa ili kumtoa. Kwa upande wa Yanga, mashabiki na viongozi wa Yanga wanamuona Feisal kama mchezaji anayefaa kujaza nafasi hiyo kutokana na uzoefu wake mkubwa na uelewa wa falsafa ya klabu. Hii inazidishwa na historia yake ndani ya Yanga ambapo aliwahi kuwa sehemu muhimu ya kikosi kilichoshinda mataji makubwa. Kwa sasa, Feisal mwenyewe amekuwa akiepuka kuzungumzia mustakabali wake waziwazi. Katika mahojiano machache aliyofanya, amesisitiza kuwa anaheshimu Azam na anataka kuendelea kufanya kazi kwa bidii huku akiacha mlango wazi wa maamuzi ya baadaye. Hatima yake bado haijulikani na mashabiki wanabaki kusubiri kuona iwapo ataendelea na Azam hadi mwisho wa mkataba wake au atachukua fursa ya kujiunga na moja ya klabu kubwa zinazomuinda. Safari ya Feisal Feitoto ni kioo cha maisha ya mchezaji wa soka mwenye ndoto, bidii na ujasiri wa kusimama kwa maamuzi yake. Kutoka mitaa ya Zanzibar hadi viwanja vikubwa vya Tanzania, ameandika historia yake kwa jasho na kipaji. Mgogoro na Yanga ulikuwa ni kivuli kinachoweza kumvunja kiakili, lakini akageuza changamoto hiyo kuwa daraja la kupanda hatua mpya. Leo akiwa Azam, macho ya mashabiki bado yanamfuata kwa karibu, wengine wakisubiri pasi zake kali, wengine wakitafuta ishara za kurudi kwake nyumbani au kuvalia jezi ya Simba. Lakini jambo moja liko wazi: Feitoto si hadithi ya jana, bali ni sura inayoendelea kuandikwa, na kwa jinsi alivyo na kipaji chake, sura hii inaweza kuwa na kurasa nyingi zaidi zinazosisimua kuliko tulizowahi kuzani. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki kwa ajili ya makala kali na nzuri kama hizi za kimichezo.